Lavalava nadhani akiwa WCB hajapata matukio kama waliopata wenzake. Kwanza watu wanatakiwa wakumbuke hilo. Leo nawakumbusha Watanzania. Lavalava amekuwa WCB kwa miaka kadhaa, hajawahi kutoa album. Ulishawahi kuona album ya Lavalava? Kwa nini wenzake wote walikuwa wanatoa album? Hilo swali la kwanza la kujiuliza. Lakini la pili, watu wengine waliokuwa WCB kulikuwa kuna event zinaendelea kwenye kazi zao na project zao, matukio mbalimbali, party na vitu vingine. Ulishawahi kumuona Lavalava ameandaliwa party? Eh? Sasa tulikuwa tuwezi kuhoji hayo vitu kwa sababu alikuwa yuko ndani. Tulijua labda party zitakuja miaka ijayo, labda album itakuja miaka ijayo. Kwa mpaka ametoka hatujaona album ya Lavalava, hatujaona akiandaliwa party. Matokeo yake Lavalava ameenda kujiandalia party mwenyewe kwa ukubwa. Yachi tatu haijawahi kutokea kwenye historia ya mziki wa Tanzania. Eh, haijawahi. Watu wanafanyaga tu yachi party za kwenye yachi, lakini zinakuwaga mbili moja. Lavalava akachukua tatu, tunazindua EP kwenye yachi. So mchezo. Watu wanajiuliza huyu Lavalava hii nguvu kaitoa wapi? Eh, nadhani kila mtu anaelewa pale kukaa zaidi ya masaa 6 masaa mangapi ni dola 1300 almost. Dola 1300 plus iweke mara tatu. Inasimama ngapi? Inasimama dola 3900. Dola 3900 convert kwa rate ya today. Unaiona milioni 9 10. Imetupwa kwenye maji, achana na mambo mengine ya eka eka vinywaji na nini. Imetupwa, tumeacha kwenye maji kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani huyu mtu ameji